Mwenye fikra kabisa, ukisikiliza kwa umakini, kwa sababu namgusa sana Mwaipopo, sababu Mwaipopo ndiye anayetoka kwenye vyombo vya habari na kueleza kadhia ya shekhe mwenzie. Nimekaa kimya nisikilize Dr. Sule naye atamjibu nini, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia subira Dr. Sule, hajajibu lolote katika tuhuma hizo alizoshutumiwa. Labda niwe sijaona katika hiyo mitandao ya kijamii, lakini kila nikijaribu kufuatilia, namuona tu Mwaipopo ndiye anayezidi kumshutumu mwenzie. Juzi juzi hapa nimemuona tena, nimemsikiliza katika klipu nyingine, anadai Waislamu wamsapoti kwa sababu yeye anataka kushitakiwa au ameshtakiwa na Dr. Sule. Hii ni aibu kubwa sana Waislamu, haipaswi kufumbiwa macho. Na katika hili namuomba Mufti wa Tanzania, shekhe wetu, mlezi wetu, mzee wetu, katika jambo hili uliangalie kwa jicho la karibu sana, kwani bado wewe una nafasi shekhe ya kutuita wahadhir na kutuonya tabia na mienendo ambayo inajitokeza katika mitandao ya kijamii. Kuna wasemaji wa dini ya Kiislamu ambao wanaweza kutoa matamko na hayo matamko yakasikika ulimwenguni kote kwamba shekhe amezungumza tamko hili na ana mamlaka katika nchi yake na katika umma wa Kiislamu kutoa tamko hili dhidi ya shekhe fulani au kwa mtu yoyote Muislamu katika ulimwengu huu. Lakini si namna hii baadhi ya mashekhe wanavyoenenda katika nchi yetu. Shekhe Saidi Mwaipopo katika matamshi yake ameapa, anasema mimi nasema haya kwa sababu nataka kuwalingania nyie Waislamu, nataka kuwa mkweli na wala sitaki kuwa muongo, na mimi sio muongo, sio tabia yangu uongo, na wala mimi sio mtu wa kufanya utapeli kama wanavyofanya mashehe kadha. Akawataja mashehe baadhi, mbali na Dr. Sule akamtaja shekhe mwingine, akawataja na watu wengine. Kauli hii inanishtua ndugu yangu Mwaipopo. Wewe si mkamilifu, wewe ni binadamu, wewe ni kioo cha jamii, wewe ni ustadhi, wewe ni mlinganiaji katika dini yetu ya Kiislamu kama tulivyo sisi. Lakini wewe mbona ulishafanya makosa mengi ambayo sisi tunayajua? Mbona tulikustiri shekhe? Mangapi umeyafanya katika dunia hii? Mangapi umeyafanya Ukiwa dai hivyo hivyo muhadhir, mangapi umeyafanya? Kwa sababu watu wamekaa kimya, hawatoi aibu zako, hawazungumzii aibu yako kwa ajili ya thamani ya kuangalia thamani yako wewe shekhe na thamani ya dini ya Kiislamu. Leo wewe umekosa kuangalia thamani ya Dr. Sule, thamani ya Uislamu, thamani ya ushekhe wa Dr. Sule. Umediriki kuingiza maneno machafu na kumtoa Uislamu Dr. Sule. Uislamu sio dini ya kutoana katika Uislamu, wala wewe huna nafasi ya kumtoa Muislamu yoyote katika imani yake. Nafasi hiyo anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ili mtu aondoke katika imani yake ya Kiislamu ni lazima amkane Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa Dr. Sule amemkana Mungu na mtume. Mambo ya biashara ya dawa za Dr. Sule na Uislamu wapi na wapi? Sasa kwa sababu ndugu yangu Mwaipopo, nimeshawahi kukukanya tabia hizi za kuwaondolea adabu mashehe ni muda mrefu sana, na kwa sababu jambo hili wewe umetumia media kuwachafua baadhi ya mashehe, nimeona katika klipu zako umejaribu kumzungumza vibaya Shekhe Ponda, umejaribu kuwazungumza mashehe mbalimbali na kujinasibisha wewe ni msafi, na hakuna Muislamu yeyote katika dunia hii au katika nchi hii ya Tanzania ambaye ni msafi. Umejinasibisha wewe tu ndio msafi, kwa sababu umetoa asilimia ya Waislamu 95 wote wana tabia chafu. Umezungumza katika klipu yako asilimia 75, mabwana, kwa watu wa mahesabu ni kwamba Bwana Mwaipopo umewachukua Waislamu wote na mashehe wote ambao wengine unawataja kwa kuwasifia wote katika nchi hii, katika asilimia 95 ulizoziweka wewe kwamba zote mashehe wote hao wanavaa makanzu tu, lakini hawana ushehe wowote. Asilimia 95 ni mjumuisho wa kwamba mashehe wote kasoro wewe na baadhi ya wawili watatu ambao unawajua wewe ndio wasafi katika dini hii. Jambo hili halikubaliki, wachafue mashehe waliofanya kazi kubwa sana katika ulimwengu huu. Nitakutolea mfano. Wakati baba yangu almarhum Sheikh Ngariba Mussa Fundi akifanya kazi hii ya mijadala katika ulimwengu huu, wamefanya kazi hii katika mazingira magumu sana, mabwana Waislamu. Nadhani waliokuwepo katika wakati ule mnafahamu na mnatambua kazi ambayo walioifanya waasisi hawa kutuachia sisi ili tuendeleze gurudumu hili baada ya Mwenyezi Mungu kuwachukua na kuwapumzisha. Kazi walioifanya ni kubwa. Haiwezekani kazi hii iharibiwe kwa ajili ya matamshi kama haya ya kila mtu akilala akiamka, midhali yeye ni muhadhir, basi ana uwezo wa kuwasemea Waislamu na kuwatukana mashehe na kuwadhalilisha mashehe. Mimi ninasema hakuna shekhe muongo katika dunia hii na hakuna shekhe tapeli katika dunia hii. Shekhe kama shekhe.
Wapo watu wanaojifanya mashehe wakavaa kanzu na kofia wakajinasibisha kama mashehe. Hao ndio wanaweza kufanya mambo kama hayo, lakini kuwachafua mashehe wote katika nchi hii, kuwapa 95%, wewe bila mashehe ungeujua Uislamu? Wewe bila mashehe ungejua maandiko? Wewe bila mashehe ungekuwa mlinganiaji? Kwa nini unatoa 95% za mashehe wote wanavaa makanzu lakini hawana ushehe wowote? Sasa mabwana, kama nilivyotangulia kusema, hakuna mkamilifu katika jua hili la Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumehusiwa tuseme kweli, tuzungumze ukweli, tusimamie ukweli. Mimi sisemi kwamba Dr. Sule hana makosa, wala sisemi hao mashehe anaowagusa Bwana Mwaipopo hawana makosa, la hasha. Wao wanaweza wakawa na makosa yao ambayo yeye labda ameyaona haya ni makosa, na ana haki kabisa Bwana Mwaipopo kuwarekebisha kwa namna inayofaa, lakini si namna hii uliyoitumia Bwana Saidi Mwaipopo. Hii ni namna ya udhalilifu, ni namna ya kumdhalilisha mtu, ya kumkashifu mtu, mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana katika dini ya Uislamu. Nani katika ulimwengu huu asiyejua kazi za Dr. Sule? Tuache huu uganga wanaofanya, wanaogombania. Nani asiyejua thamani ya Dr. Sule katika dini hii? Wewe leo unamtoa Dr. Sule kuwa si Muislamu? Umepata wapi? Kwa ajili ya kuuza dawa? Kwani hao watu waliokupigia simu wewe umewaamini vipi? Hao watu waliokupigia simu Marekani wakakuambia kadhia ya Dr. Sule kwamba amewatapeli, amewadhulumu, amewafanyia hivi na hivi, wewe hao watu uliwaamini vipi? Watu hawa wewe umewaamini vipi? Kama ni watu ambao wanataka kuuchafua Uislamu na wanaona kazi aliyoifanya Dr. Sule labda ni kazi ambayo inawavutia watu wengi katika ulimwengu, wao wakaamua kukutumia wewe, kukutumia klipu wewe kwamba wewe umzungumzie Dr. Sule, na bila kufanya research, bila kufanya uchunguzi wa kina na kujiridhisha na kwenda kwa mashehe maulama ambao wana mamlaka ya kusimamia mambo haya katika nchi yetu, wewe ukaripuka na kutoka katika vyombo vya habari na kuanza kumtukana na kumtusi Dr. Sule, matusi ambayo hayakubaliki katika dini yetu. Kwanza ni aibu, umetutia aibu wahadhiri wote, umetutia aibu wahadhiri wote katika jambo hili. Mabwana, tabia kama hii ikiendelea, leo Bwana Mwaipopo tunaona kafanya hivi kwa Dr. Sule, kesho atafanya tena kama hatukumlingania Bwana Mwaipopo aache hizi tabia, asimame katika kuwalingania watu. Basi ndio kazi ambayo anatakiwa kuifanya, lakini si kazi ya kuwachafua watu na kuwadhalilisha watu. Alafu mbaya zaidi akijinasibisha yeye ni msafi. Sasa leo mimi namkumbusha katika ukumbusho tu, ili kuweka sawa hili jambo, ili kumwambia na wewe si mkamilifu kama ulivyomsema Dr. Sule si mkamilifu, na wewe pia si mkamilifu, na hakuna kiumbe yoyote binadamu, awe Mkristo awe mpagani awe Muislamu, ambaye ni mkamilifu aliyekamilika katika maumbile yake. Hakuna.
Sasa kwa sababu umetutaka tuseme, nitasema moja tu. Mimi Sheikh Daud Ngariba Musa Fundi nitalisema moja tu hapa. Ndugu zangu Waislamu mnayofuatilia kipindi hiki katika chaneli yetu bora kabisa ambayo imefanya kazi kubwa sana katika nchi hii ya kutuinua na kutufanya kutupazia sauti katika ulimwengu, Masjid Mtoro Online TV. Masjid Mtoro Online TV. Naomba sasa mfungue macho yenu na mfungue masikio yenu, mnisikilize kwa umakini kabisa kila nukta nitakayoitoa hapa, kwa mambo nitakayoeleza hapa, bila utashi wa nafsi zenu, kwa sababu imeibuka kwa Waislamu, wametengenezewa Waislamu sasa wamekuwa na ushabiki kama wa mipira. Hili ni jambo linaumiza sana Waislamu, linatuumiza sana ndugu zangu katika imani. Tuache ushabiki katika masala ya ilmu, tuangalie wanazuoni wanatufundisha nini na tuache kushabikiana. Hata mimi ninayezungumza hapa sitaki unishabikie Muislamu katika mambo ambayo nayoyazungumza hapa, bali uone lile jema ninalotaka kukuambia na ninalowakumbusha wahadhiri wenzangu, ulione hili jambo ni jambo jema na ulifuate na ulielekee na uliamini na ulione hili jambo kuwa ni bora au hili jambo sio bora katika akili yako, kwa haya ambayo ninakuja kukuelezea sasa hivi. Bwana Mwaipopo, mimi nasema na wewe ni dhaifu, na udhaifu huo ulionao ujiangalie. Hili la Dr. Sule na mashehe wote hao uliowafanyia liwe la mwisho, usirejee tena. Rudia katika kazi yako ya uhadhiri. Usikae wewe unawazungumzia Waislamu na kutafuta kasoro ndogo ya Muislamu na kuifanya kuwa kubwa na kuianzisha mjadala na kuifanya kwamba yule Muislamu hafai na hana Uislamu wowote, wewe ndio unamtoa katika Uislamu. Mbona sisi hatujakutoa wewe katika Uislamu? Mbona sisi hatujakuchafua wewe kwa mambo ambayo umeyafanya? Sasa mabwana, hapa mimi nina vitabu viwili. Vitabu hivi ni hivi hapa. Cha kwanza ni hiki hapa. Hiki kinaitwa Uislamu katika Biblia. Muone madhaifu na mapungufu aliyoyafanya Bwana Mwaipopo. Nisingependa sana kulizungumzia hili jambo, lakini kwa sababu amewachafua mashehe wote, na hili namuomba awatake radhi mashehe, awatake radhi Waislamu wote, kwa sababu ukisema Waislamu 75% wanavaa makanzu tu, 95% wanavaa makanzu tu, bimaana umewakashifu Waislamu, umewatukana Waislamu. Nakuomba sana ndugu yangu Mwaipopo, urudi katika kazi ambayo tumehusiwa kuifanya. Wengine tuliosomeshwa na mashehe ambao waliotangulia katika kazi hii wametupa miko. Ndio maana wahadhiri wote unawaona katika ulimwengu huu, mashehe wote unawaona katika ulimwengu huu, hawawezi kutoleana kashfa kashfa hovyo hovyo katika vyombo vya habari. Lakini kwa sababu umefanya hivyo, nimekileta kitabu hiki Uislamu katika Biblia, ambacho ulikifanyia uchafuzi mkubwa sana Bwana Mwaipopo. Jambo hili tumekaa kimya, tumekustiri kwa muda mrefu, lakini umekuwa miongoni mwa watu ambao wanaleta farki kubwa na kujinasibisha wao ni wasafi na kuwachafua wenzao. Hii ndugu yangu Nakusihi sana uondokane nayo, na nakuombea Mwenyezi Mungu akuondoshe katika kibri ya namna hii. Sasa kitabu hiki Uislamu katika Biblia, hapa chini mtunzi Sheikh Ngariba Musa Fundi, ambaye Sheikh Ngariba Musa Fundi ndio muasisi wa mijadala katika nchi yetu na East Africa. Hapa chini amemuweka kwa sababu mashekhe hawa walikuwa hawana roho mbaya, walikuwa wanathaminiana, wanaheshimiana. Amemuweka chini hapa na mwanafunzi wake Kawemba Muhammad Ali, mwanafunzi wake wa kwanza kabisa alikuwa akiitwa Sheikh Kawemba Muhammad Ali. Wewe umechukua kitabu hiki. Nilipokuwa Manzese pale msikiti wa marhum Sheikh Abdallah Juma Mtima, ulikuwepo nawe, nilikuwa nikivizungumzia hivi vitabu katika mada zangu. Ukaniomba vitabu hivi, ukaniomba kitabu kimojawapo uende ukasome katika hivi, nikakupa kitabu mimi hiki kwa minajili uende ukasome. Wewe ni dai, labda kuna vitu fulani wewe unaweza ukawa labda hauna ukavipata katika kitabu cha shekhe wetu, katika mwongozo wa shekhe wetu. Ndio maana nikakupa kitabu hiki. Baada ya kukupa kitabu hiki, wewe ukasafiri ukenda Kenya, ukatengeneza kitabu chako, ukakiita kitabu hiki hapa, ukakitengeneza wewe. Na naomba kivutwe maandishi kwa sababu ni kitabu cha muda mrefu, ili Waislamu mkione. Ukakitengeneza kitabu hiki kinaitwa Utambue Uislamu Ndani ya Biblia. Ukaondoa picha ya Sheikh Ngariba Musa Fundi ambayo hii hapa mnaiona mabwana. Ukaondoa jina la Sheikh Ngariba Musa Fundi na Sheikh Kawemba Muhammad Ali, wewe ukaandika mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Saidi Mwaipopo. Hii hapa vitabu hivi hapa, na namba zako za simu ukaziweka hapa, hii ya Tanzania na hii ya Kenya. Ulipo print hichi kitabu ukaanza kukiuza Kenya, mimi nikapata taarifa zako. Nilipopata taarifa mabwana, nikaanza kumfuatilia Bwana Mwaipopo. Nikamfuatilia sana Bwana Mwaipopo ili nikione hiki kitabu. Je, Mwaipopo ametunga kitabu Utambue Uislamu Ndani ya Biblia? Basi nikawa sijakipata hapa Tanzania kwa sababu alikuwa hajakileta katika soko la hapa Tanzania la kuuza vitabu. Kitabu hiki wakati fulani katika miaka ya nyuma, ni muda mrefu, mwaka na ujua na uhifadhi, na tarehe naijua na ihifadhi, ni muda mrefu kidogo, nikamkuta Ustadhi Saidi Mwaipopo akiuza kitabu hiki katika msikiti wa Ijumaa Mwanza kwa Sheikh Katura. Wakati akikiuza hiki kitabu, Ustadhi Mwaipopo alikuwa akitamka maneno haya kuwaambia Waislamu, kama ni uongo Mwaipopo, kama ni uongo jambo hili, basi useme Sheikh Ngariba muongo, utoke tu useme Sheikh Ngariba amenisemea uongo. Lakini niko katika lengo la kukurekebesha ili umma utambue hakuna mkamilifu. Ndiyo shabaha ya kuvileta vitabu hivi Waislamu. Sikuleta vitabu hivi ili vilete mtafaruku katika umma, Isipokuwa nataka kumuonyesha Sheikh Saidi Mwaipopo kwamba haya uliyatenda wewe ni zaidi ya dhulma ambayo unamtukana Sheikh Dr. Sule, unawatukana baadhi ya mashekhe na kuwanasibisha Waislamu ulimwengu mzima. Haya uliyatenda kwa mikono yako. Haya ya Sule, umepigiwa simu, umetumiwa message, umemdhalilisha Dr. Sule kwa kima hicho. Mimi nimekamata kitabu hiki ambacho umekifanyia hujuma na ukakiuza kwa kujipatia fedha, kwa kuwadanganya Waislamu na kuwaambia Waislamu katika msikiti wa Ijumaa na misikiti mbalimbali uliokiuza huko Kenya, ukawaambia Waislamu kuwa hiki kitabu wewe umekitunga tangu ulipokuwa umetoka katika dini ya Kikristo na kuingia katika Uislamu, basi umekuwa hulali kwa sababu ya kutunga kitabu hiki. Maneno haya yakawavutia Waislamu katika msikiti wa Ijumaa, wale ambao walikuwepo, nadhani wananisikiliza watu waliokuwepo katika msikiti siku hiyo katika mwaka huo. Mimi kwa bahati nzuri siku ile anazungumza Ustadhi Mwaipopo, Mungu alinipeleka Mwanza kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na desturi yangu katika mwezi wa Ramadhani huwa nafanya ziara mbalimbali katika ulimwengu, katika nchi yetu na nje ya nchi yetu kwa ajili ya kulingania Waislamu. Hii ni desturi yangu kila Ramadhani ya mwaka. Lakini huwa nikiambatana na moja katika vitabu vyangu, huwa nikiambatana na vitabu vya marhum baba yangu hivi na vile ambavyo nimeandika kwa mikono yangu, huwa ninaendeleza kazi ya marhum shekhe wenu Shekhe Ngariba Mussa Fundi. Kila Ramadhani ya mwaka huwa mimi sipo katika nyumba yangu, naelekea katika kufanya harakati mbalimbali za kuwalingania Waislamu na wale ambao si Waislamu ili wapate kuujua Uislamu na kumfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kazi nimekuwa nikiifanya tangu udogo wangu mpaka leo nilivyo hivi. Kazi hii nilipofika Mwanza kwa ajili ya kufikisha ujumbe, hafla naingia msikiti wa Ijumaa na mkuta Ustadhi Mwaipopo anazungumzia kitabu hiki nilichokishika hapa. Anasema, tangu nimeingia Ukristo, na mnukuu, tangu nimeingia Uislamu nimeondoka katika Ukristo, nimekuwa nikifanya kazi kubwa sana hii ambayo ya kutunga hiki kitabu, mpaka leo nilikuwa silali. Hivi nimekimaliza ndio napata usingizi wa tukufu wa Islamu. Naomba mnisapoti mkichukue kitabu hiki. Waislamu wakatoka kwa wingi kama ilivyo desturi yetu Waislamu, kwa sababu ni watu tunatafuta elimu mbalimbali, tunawapenda mashehe zetu, mnatupenda alhamdulillah. Waislamu wakatoka siku ile Mwanza, wakenda wakachukua kitabu hiki. Mimi nikamtuma mdogo wangu, nilikuwa naye pale, nikamtuma kijana wangu mmoja, nikamwambia nenda kanunue kitabu, kwa sababu kwa namna ninavyomfahamu Ustadhi Mwaipopo, hivi anaweza kweli kuandika kitabu kwa muda huu? Hili swali likawa linajiuliza katika kichwa changu. Nilipomtuma kijana aende akanunue kitabu hiki, baada ya kukipitia ndugu zangu, nikayakuta yafuatayo. Naomba Muangalie uthibitisho wa namna ninayodai kwamba Bwana Mwaipopo alikopi kitabu hiki, alikopi kutoka katika kitabu hiki cha Uislamu katika Biblia, na sio kukopi kwa kujificha au kielimu. Alikopi tropical, yani alikopi na kupesti kitabu hiki chote kama kilivyo. Alichoondoa tu ni kuondoa jina la marhum Sheikh Ngariba na kutia jina lake, na kuondoa cover, kuondoka katika taswira hii na picha inayomwonyesha Sheikh Ngariba Mussa Fundi, yeye akatia picha hii ya msikiti na kutia mashafu hapa, picha ya mashafu mbele ya kitabu hiki. Waislamu, nilipoingia nilianza kusoma dibaji, kwa sababu mwandishi yoyote wa vitabu huwa akisoma kitabu lazima asome dibaji. Dibaji ya Ustadhi Mwaipopo ni hii hapa. Hii ndiyo dibaji ya Ustadhi Mwaipopo. Dibaji hii inasema hivi, kwa sababu ya muda nitawasomeeni baadhi ya vipengele ili mpate kuthibitisha haya ninayonena. Hizi ni dibaji mbili. Hii dibaji anayodai Mwaipopo ameiandika. Hii ni dibaji ambayo imeandikwa katika kitabu hiki cha shekhe wenu Shekhe Ngariba Mussa Fundi. Dibaji hii ina mambo makubwa ya kuzingatia. Ina mambo makubwa ya kuzingatia hapa. Miongoni mwa maelezo anayotoa Bwana Mwaipopo anasema hivi. Kwanza naona niwasomee dibaji katika kipengele kidogo. Moja katika vipengele ambavyo amevifanyia uchafuzi, alifanyia uchafuzi ndugu yangu Saidi Mwaipopo. Katika dibaji hii mwandishi ameandika hivi: ndugu yangu Al-Ustadhi Daudi Ngariba amenitaka niandike dibaji ya kitabu cha baba yake kiitwacho Uislamu katika Biblia. Kwanza nilisita na kumkatalia kuifanya kazi ngumu kama hiyo, kwani mie najijua upungufu wangu. Nasikia mwandishi wa dibaji, shekhe huyu, mwanazuoni mkubwa huyu, ameandika dibaji hii. Anasema nilivyomfuata mimi kumwambia niandikie dibaji katika kitabu cha baba yangu, kwanza alisita. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anajijua mapungufu yake. Nimemtolea udhuru ndugu yangu Ustadh Daudi Ngariba, lakini amenishika mno kwa kuyastawisha mapenzi yake makubwa juu yangu. Nasema nimekipitia kitabu hicho Uislamu katika Biblia na kuona yafuatayo: kimepangika kwa ufundi mkubwa, hoja zilizotolewa ni madhubuti na kutegemewa na sahihi, ujuzi mkubwa wa mwandishi Sheikh Ngariba Mussa Fundi. Hapa ndipo kwenye maana yangu kubwa sana. Hapa ndipo kwenye mazingatio Waislamu. Ujuzi mkubwa wa mwandishi Sheikh Ngariba Mussa Fundi. Yeye katika dibaji yake hii imeandikwa hivi: kitabu hiki Mjue Muhammad, badala ya Uislamu katika Biblia, na nembo yake yeye Ameiandika hapa Utambue Uislamu ndani ya Biblia. Hii nembo kwa sababu kitabu hiki alilenga kukifanyia uhalifu kwa jina la shekhe aliyefanya kazi kubwa katika ulimwengu huu. Yeye akafuta jina la shekhe na kuandika la kwake. Sasa anasema hivi, kitabu hiki Mjue Muhammadi katika Biblia, Uislamu ndani Biblia, kimepangika kwa ufundi mkubwa. Hoja zilizotolewa ni madhubuti za kutegemewa na sahihi. Ujuzi mkubwa wa Saidi Mwaipopo aliyekuwa Mkristo. Ujuzi mkubwa wa Saidi Mwaipopo aliyekuwa Mkristo. Hii ni dibaji yake Ustadhi Saidi Mwaipopo.